Ni haki yako. Funga. Mimi nikifunga na vidonda vya tumbo. Uliviona? Yaani ukimuuliza huyo anasema mimi na vidonda vya tumbo baba. Yaani vidonda vya tumbo kweli kweli baba. Kuna siku nilikuwa sema Ijumaa, sio Jumatano. Kuna siku ukiitwa njoo Kariakoo uchukue milioni 10. Yaani njaa inapotea. Njaa inapotea hapo. Jamaa kama kuzungusha masaa 20 pale, huli chochote. Unaganda tu namna hiyo. Unasubiria milioni 10 hapa milioni 10 itokee. Yaani jamaa anaanza kuzungusha ukafika siku nzima imekata pia. Nampigia simu mchungaji. Yaani baba leo nimeenda kabisa pale. Yaani niliahidiwa milioni 10. Amenizungusha mpaka jioni lakini hujaniambia kama sijala. Na siku ikifika tunasema maombi leo. Saa 12 minyoo inasema saa imefika. Weka msosi. Kumbe anajua kabisa kwamba ukifunga kuna nguvu zinaachia maisha yako. Saa 12 ikifika minyoo inasema baba kula. Mama, mama, nitapasua tumbo. Mama, hapa tumbo langu litapasuka. Itakufanya leta miogo. Miogo haitoshi. Leta chapati 7. Nisikize vizuri sana. Mungu anatamani aone mtu ambaye anajua haki yake. Kuomba ni haki yetu. Kujibiwa na Bwana ni haki yetu. Sema amina tena. Sema tena amen. Kuomba ni haki yetu. Kujibiwa na Bwana ni haki yetu. Lakini namna gani unaomba kwa Mungu? Unachokiomba unajua kuwa ni haki yako.